Tumempata mkandarasi, anao uwezo na huu mradi atautekeleza kwa ndani ya miezi 6. Ndani ya miezi 6 tumefika kwa DC, mkuu wa wilaya ametoa maelekezo. Lakini kabla hatujaja sisi huku tulipita kwa mkuu wa mkoa kumpa taarifa kwamba tunakuja kuwakabidhi wakandarasi. Kinachosisitizwa kwamba mradi uwe na kiwango, ujengwe kwa kiwango. Na nashukuru mna diwani ambaye ni mpambanaji. Sasa mheshimiwa diwani, kama ambavyo umeona tumeongea kule, tunatamani kwamba wananchi tuwashirikishe katika mradi huu. Sisi jukumu letu ni kuujenga huu mradi na matenki haya yapate maji, lakini wenye mradi ni nyie. Ina maana kwamba swala zima la kuutunza mradi ni la kwenu. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, tunataka tushirikiane kadri tulivyoshirikiana hata ujenzi wa tenki, ujenzi wa chanzo, na mkandarasi anapokuja site tushirikiane kwa pamoja. Pale mtakapoona kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo, mheshimiwa diwani yupo na sisi tupo, tunaomba tupeane taarifa. Usije ukaona labda kuna kitu kinafanyika ambavyo sicho kizuri ukanyamaza kwamba labda unamsubiri mheshimiwa waziri aje, mheshimiwa mbunge aje. Hapana, mimi niwaombe mheshimiwa diwani tushirikiane. Yaani pale mnapoona kwamba hapa hapajakaa sawa, jamani, sisi kwa sisi mheshimiwa tulishughulikie. Sisi ndio wanufaika na sisi ndio wenye mradi. Mradi huu gharama yake ni milioni 532. Tunatarajia kwamba wanufaika takribani kama sio 8,000 mpaka 10,000 watanufaika na upatikanaji wa haya maji ambayo tunaenda kukamilisha huu mradi.
Niseme naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mshukuru Mama Samia, mshukuru mbunge wangu kunipa ushirikiano mkubwa wa kutosha kuhakikisha kwamba fedha sasa imeletwa ya kuhakikisha kwamba mradi wa BISHESHE maji unakamilika. Ukweli kabisa hapa BISHESHE kulikuwa na tatizo la maji, na kama unavyowasikia mwenyekiti wote wenye viti wa vijiji wawili wanaomba kwamba tangu uhuru hakujawahi kupatikana maji ya bomba hapa. Tangu uhuru nchi hii imepata uhuru hakujawahi kupatikana maji ya bomba. Sasa kuona Samia amefikiria kwamba BISHESHE Ruwandaro wapate maji ni faraja kubwa, na mimi niendelee kusisitiza kwa mkandarasi kwamba ikiwezekana fanya kazi usiku na mchana. Watu wanachoweza kuona na kufurahia ni kuona maji yanatiririka kwenye bomba. Lakini pia mradi huu ni fursa. Mkandarasi, kama kuna uwezekano kwa zile kazi vijana wetu wanaweza kufanya, usikose kuwapatia kazi. Utapita kwa viongozi wangu, watakupa vijana waaminifu, watakusaidia kufanya zile kazi ambazo watakuwa na uwezo nazo, ili kusudi ka kipato kaweze kuingia majumbani mwao.
Kwa majina ninaitwa Siliveri Leonard. Hali ya maji kutoka kipindi cha nyuma kwa kweli tulikuwa na shida sana, kwa sababu kama jinsi wenzangu walivyotanguliza kusema kwamba toka tupate uhuru, kwa kweli upande wa BISHESHE na Ruwandaro shida ilikuwa ni shida kubwa ya maji, na kama mnavyoona mazingira yalivyokaa hapa, hakuna sehemu ambazo labda unaweza kusema kwamba kuna mito labda inatiririka. Hakuna sehemu na kuweza kuona kwamba kuna tingatinga lipo ambako tunategemea kwamba chanzo cha maji kimejengwa, lakini kuna umbali. Maji tunayapata kutoka kwenye matingatinga na maji tunayapata kutoka kwenye labda kwenye kipindi kama cha mvua, ukikinga maji kiasi fulani unafanyeje ndio unapata, ila yanakuwa hayatoshi, kwa sababu tukiingia kwenye kipindi cha kiangazi moja kwa moja sasa inakuwa ni shida kubwa kwenye upatikanaji wa maji. Umbali kuna sehemu ambazo kuna kaya ziko karibu na vyanzo vya maji, hizo zinafata maji kwa kilomita 2 hadi 3. Lakini kuna kaya ambazo ziko mbali kabisa ambazo zinafata maji mpaka kilomita 6 mpaka kwenda 7 wanafata maji. Hapo sasa labda kwa watu wenye kauwezo uwezo ndo wanajenga visima wanavuweka, lakini kwa watu ambao sasa wengi wao kipato chao kiko chini, basi inakuwa ni shida kubwa sasa kupata maji.
Mkuu.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688941967 au 0748489322.